Nimejaribu kukupa kifupi kitabu cha Ufunuo kinavyoweza kueleza. Ukisoma sura ya 8 inaelezea habari za Pentekoste. Sura ya 8 unapeleka mbele, lakini haikupeleki mbele. Ukifuatia utaona sura ya 8 ya Ufunuo ilikuwa inazungumza mambo ya Pentekoste. Ukizungumza sura ya 12 inazungumzia habari za msalabani, sio mbinguni. Kwa hiyo kitabu cha Ufunuo kinafunua mambo ambayo yapo sasa, yalitabiriwa, ili tuyajue. Tunaingia ndani ya Ufunuo, tunapata ufafanuzi wa mambo yaliyotabiriwa. Ufunuo hatabiri, waliotabiri ni manabii. Yohana hakuwa nabii, alikuwa anafunua. Wengine wanasema mbona kinasema ni kitabu cha unabii? Anayetii maneno ya kitabu hiki cha unabii. Ni kweli kitabu cha Ufunuo kinafunua unabii, lakini hakitabiri unabii. Mungu.